Mimi nilikuwa nataka niwape challenge kidogo. Tuone jinsi gani wanafahamiana, jinsi gani wanafahamiana kwa namna yote ile, kwa mapungufu yao na kwa ile nyongeza yao. Strength and weaknesses. Sasa hii nitafahamuje? Ni chukua mic, chukua mic. Bro, kabla kutosa na mkeo, nilikuwa nataka umdescribe mkeo. Tumia maneno manne kumdescribe Joyce. Joyce ni binti ama ni mke wa aina gani?
Asante MC.
Naam.
Sogea kidogo, nilikuwa namuelezea.
Nisogee, haya.
Naweza kumsifia mke wangu kwa karibu hapo. Vipi bwana?
Haya.
Asante. Nitaelezea mambo manne, yako mengi ila naeleza, umesema manne tu.
Yako mengi. Manne tu, manne tu.
Basi la kwanza.
Moja.
Nasema la kwanza.
Naam.
Mke wangu mzuri. Mke wangu
Okay. Mzuri.
black beauty fulani, chocolate fulani inaingia inatoka. Yaani tunasema sio poa.
Sio poa.
Huyu mtoto sio poa.
Sio poa.
Asante. Ya pili, she's a hard worker.
Hard worker.
Yeah.
Wasukuma pigeni vigelegele jamani, ha?
Cha tatu bwana, huyu binti mfuatiliaji.
Mfuatiliaji.
Nikisema mfuatiliaji, yani ana
Jambo lake aliache.
saa moja saa moja. Ikifika saa 3 toa maelezo.
Amenyoka.
Na hizi kazi zetu MC akipitisha saa 6 tu shughuli unayo. Sijui unanielewa?
Sasa itakuwaje?
Ndio hivyo, sio poa.
Sio poa.
Yeah.
Nne na mwisho.
She's caring.
Caring.
Yeah.
Vigelegele jamani.
Yeah. Anaweza akafanya jambo mwenyewe ukashtuka kwa sababu mimi nitaliweza. Si unajua?
Okay.
Ndio mtoto sio poa.
Huyo ndo mtoto sio poa wa kuitwa Joyce Mrs.
Hata
Elia.
asante.
Haya, zamu yako Msukuma. Tumekusikia wewe. Huyo kwako ni aje ni aje?
Nikuue nikuache?
Malize.
Nikuue? Ngoja kwanza nianze na pointi nzuri, nisije nikashindwa kukaa hapa. Kwanza kabisa he's reliable, I would say reliable.
Reliable.
Ni mtu ambaye yuko responsible.
Okay.
Alafu he's very loving.
Okay.
The fourth
Ya nne. Muue. Sema ua, ua, ua.
ni mkorofi.
Mbona ongei? Mbona acheki?
Mbona acheki ukorofi huo?
Ukorofi. Jamani, mpigeni makelele mengi mkorofi huyu.